Siku moja tu baada ya lile agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwamba viongozi serikalini walio na kesi za ufisadi zinazohitaji uchunguzi wajiuzulu, waliolengwa tayari wameanza kutoa semi zenye ukemi na kujitetea, huku magavana wakidai Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka ya kuwaamrisha wajiuzulu. Je, ni nani atakayekuwa wa kwanza kuisalimu amri hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta? Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
Cabinet Secretary, Principal Secretary, or Chief Executive of a state institution to immediately step aside.
What are the procedures of stepping aside?
If you start getting confidential reports given by a CEO, not from the board, so you start wondering, is there now a different route?
From the board?
Ni misimamo iliyochukuliwa na baadhi ya viongozi serikalini waliojumuishwa kwenye orodha ya viongozi na wafanyikazi serikalini wapatao 175 wanaotakiwa kujiuzulu ili uchunguzi wa madai ya ufisadi dhidi yao ufanywe. Muungano wa magavana umekutana katika hali iliyoonekana kama kujihami ili kuikaidi kwa kauli moja amri hiyo.
For government officials, they can be fired or the president can give executive orders. For elected officials, the vacation of office by a governor is governed by the Constitution.
If being mentioned is enough for you to step aside, you would expect everybody to step aside, including the topmost officials in the national executive government, because they have all been mentioned. Some of them are even facing criminal charges, serious criminal charges in a global court. Why are they not stepping aside?
Isaac Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana pamoja na gavana wa Meru Peter Munya waliopatikana kwenye orodha hiyo wanadai rais hana mamlaka ya kuwapa amri kama hiyo. Aidha, wameikosoa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kwa kile walichokitaja kuwa kutouelewa wajibu wao.
First of all, me, I've never heard of these investigations in my county at all. I don't even know. No one has ever asked me any question.
Is the CEO receiving, the CEO and corruption receiving instructions now from the executive? So can you trust those kind of investigations if there are instructions being given to the CEO and the reports being given confidentially?
Katika afisi zake Charity Ngilu, waziri wa ardhi ambaye ametajwa kwenye ripoti ya EACC, shughuli ziliendelea kama kawaida sawia na kwake waziri wa barabara Michael Kamau, ishara kamili kwamba hawakuwa wameng'oka afisini wakiwa ni miongoni mwa mawaziri watano waliomulikwa.
All those who will be involved in acts of corruption, as we have said, must live with the full force of the law.
Baraza la Magavana tunayo hamu kubwa ya kuiona taarifa hii, tujue malalamishi, aliyelalamika, ili panapohitajika kuweza kujibu, jibu lipatikane.
The resources that go through corruption are resources that will help improve the lives of Kenyans. So.
Huku magavana tayari wakiwa wamejitokeza kudinda kujiuzulu, mawaziri hao watano hawajatoa kauli yoyote, Wakenya wakisubiri kuona ni nani atakayekuwa wa kwanza kukubali kuchunguzwa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.